Nataka tushuke sasa kwenye kombe la shirikisho. Simba siku ya juzi sasa Jumapili alipata ushindi wa goli 1-0 ugenini Uarabuni. Si kitu ambacho tumekizoea kwa timu zetu za Tanzania kupata ushindi Uarabuni na kufanya sasa Simba kufikisha pointi 9. Simba mpaka sasa alipofika michezo mitatu pointi 9, unadhani anaweza kamaliza kama kinara kwenye kundi lake?
Possibly anaweza kumaliza kama kinara kwa sababu kama ameweza kushinda mechi mbili za nyumbani, ameenda ameshinda away, na uzuri alichokifanya ametumia advantage ya weakness ya CS Sfaxien. CS Sfaxien hawana ubora, lakini uwezo ukasema hawana ubora kama hujawafunga. Kwa hiyo Simba amethibitisha hilo kwa kuwafunga home and away, amechukua alama 6. Sawa, eh? Jambo la kwanza. Lakini pia manake Bravo naye alichukua alama 3, ana mechi naye. Nani Constantine alichukua alama 3 na mechi naye. Kwa hiyo kuna uwezekano CS Sfaxien akafungwa na watu wote home and away. Kwa hiyo akawa ametoa alama zote 18. Na Simba manake alishinda dhidi ya Bravo nyumbani, anakwenda away. Lakini pia alifungwa ugenini dhidi ya Constantine, anakuja nyumbani. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mechi zao za wao kwa wao hawa watatu ndio zitakwenda kuamua nani atafanya nini, nani atakwenda kuchukua alama kwa mwingine walau alama moja ili aweze kumpiku mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni changamoto ambayo naiona. Lakini so far so good, wanaweza Simba wana experience ya hii michuano. Yaani kwa muda mrefu wamecheza. Kwa hiyo wanajua kucheza ndani na nje. Nikizungumzia nje watu wanielewe, kwa maana kwamba anajua tabia za watu, namna gani, vyakula, tuingieje, tufanyaje, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu na ana watu watakuwa kina basi wako pale ambao ni wale ni master plan, wanajua soka la Afrika, ukiwaangalia hawana kelele nyingi, wanajua waingieje, watoke vipi. Kwa hiyo hiyo nayo ukubwa wao na uzoefu wao unawabeba kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo wanakuwa sio wageni wanapokwenda sehemu yoyote, wanajua namna ya kuweza kufanya.
Yanga aliweka maki yake kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kufika fainali. Unadhani hii kwa kiasi gani inawaathiri Simba?
Haiwaathiri negative, inawaathiri positive. Kwa nini? Kwa sababu tayari mtani wake au mshindani wake katika ligi ya Tanzania ambaye ni Yanga alifika hatua ya fainali. Kwa yeye na yeye ili ajivunie mafanikio afike pale au wazidi. Lakini akifika nusu fainali bado atakuwa yuko chini kwamba wewe ulifika nusu, tulifika fainali bwana. Umefika robo. Kwa hiyo hiyo inamsukuma sasa, inampa nguvu ya ziada ya kuendelea kupambana. Lakini pia hii yote ni michuano ya kimataifa. Sawa, yote miwili kwa maana kombe la bingwa na kombe la shirikisho. Ni michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ukifanikiwa kufika hatua ya nusu ni hatua, ukifika finali ni hatua, ukishika kombe ni hatua zaidi, kwa sababu bado hatujawahi kupata kombe katika nchi yetu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ina motivate positive kuweza kuona kwamba lazima afike katika hatua ambayo pengine atakwenda kuonyesha kwamba yeye ndio ni timu kubwa na yenye mambo makubwa katika soka la Afrika kuliko mshindani wake.
Kufika fainali na kuchukua Simba uwezo huo anao?
Anao kwa sababu nimeangalia hii michuano mimi. Ujue wakati mwingine hii michuano ya Afrika hizi tournaments maana sio ligi kwa sehemu kubwa. Wakati mwingine ni akili na mahesabu. Mfano mzuri napenda mimi kutoaga mfano National Ahly. Unaona staili ya miaka yote. Yaani hawachezi kuonyesha performance. Wao wanacheza kutafuta hatua. Unaelewa? Kuna kipindi nafika tu wanakuwa pili kwenye kundi mpaka mechi ya mwisho wanaweza kufuzu. Kwa hiyo wana taratibu. Nakuja nachukua kombe. Kwa hiyo ukiwa na mahesabu mazuri unaweza kufanikiwa. Ni namna tu ya kuweza kuchanga karata zako vizuri. Na sasa leo hii Simba atamhofia nani yani? Katika soka la Afrika ambaye hajakutana naye. Nani? Timu gani tunazungumzia kule? Si kuna Mazamalek hao, si kuna Piramidi, si kuna ni timu za kawaida ambazo zipo na ameshakutana timu kubwa barani Afrika na akaweza kupata matokeo. Na tunachokiangalia kuanzia hatua hii, baada ya hatua hii tutakuwa tunaangalia aggregate tu kwamba kwako kwangu unaenda kwako kwangu. Kwa hiyo atakayefanikiwa kufanya kwake vizuri anasogea. Na saizi uzuri wake ambacho wanacho, timu yao imekuwa ina nani, ina fitness nzuri. Kwa hiyo wana msuli wa kuweza kuhimili kutafuta sare au kufungwa magoli machache ugenini. Timu hiyo nyuma walikuwa hawana. Kwa hiyo ukiweza kuwa na hiyo capacity, na tunajua mazingira ya Benjamin Mkapa Simba wanasema ni tanuri la moto. Hapa yote anayekuja anakufa. Unaona, kwa hiyo wana nafasi ya kufika finali na hata kuchukua ubingwa.